Nilienda hospitali moja, kuna wodi za VIP, yaani kulazwa pale siku moja 300,000, na kuna mtu ana miezi 6 humo ndani na nalipa tu, yaani kulazwa pale siku moja, yaani pale huuguzwi kama watu wengine. Kuna madaktari wako na ndugu zako unaishi nao hapo hapo, mnapika hapo hapo, yaani unaishi umehamia humo ndani hospitalini, mashine yako hapo hapo, kila kitu, kwa siku 300,000. VIP Dodoma Benjamin. Alafu kuna wengine ambao wamewekwa ya sogeza siku tuendelee. Hiyo muda wa kumuona mgonjwa umelimitiwa na idadi pia imelimitiwa. Toka kwenye hali ya kujiona mdhaifu na mnyonge. Adui akitaka kukushambulia anakupiga kwanza huku, ujione wewe ufai, ujione ustahili. Shetani akitaka kukuhamishia wewe mwelekeo, imagine anakupiga na matukio. Shetani anajua dogo, anajua anakwenda, ila ili nimsimfikishe na mpige matukio. Unapigwa tukio, unahamisha focus. Ulikuwa unaenda huku, ghafla unashangaa unaelekea huko. Shetani anasema safi, nimekupata. Shetani mwenyewe anajua hivi una mamlaka ya kumzuia, anajua, ila lazima atest. Je, wewe unajua kwamba mamlaka unayo? Ndio kama hivi sasa una biashara unataka kufanya, katikati ya kutaka kufanya hiyo mambo linaibuka jambo, akili inahamia kule, unasahau hili. Shetani anasema angekuwa anajua ni nani, asinge focus na jambo huko, angefocus na safari yake.